Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION kwa wale ambao ni watumiaji wa mitandao ya Instagram, lakini pia WhatsApp, bila kusahau Facebook. Kwa siku ya jana nadhani waliweza kuona madhara ambayo yaliweza kujitokeza mara baada ya mtandao huo kuweza kuwa chini sana, lakini pia mitandao yote hiyo kutopatikana kama ambavyo ilikuwa imezoeleka hapo awali. Na sababu za msingi zote ambazo zimepelekea hivyo vyote kuweza kujitokeza ni mara baada ya hitilafu za kimitandao kuweza kujitokeza na kujikuta kwamba duniani kote mtandao huo ukawa haupatikani kama ambavyo ilikuwa imezoeleka. Mmiliki wa mitandao hiyo, namzungumzia Mark Zuckerberg, amepoteza zaidi ya trilioni 16.1 za utajiri ndani ya hayo masaa machache na kujikuta anaporomoka kwenye nafasi ya matajiri wakubwa zaidi duniani kote. Unaambiwa ikiwa ni masaa kadhaa yakiwa yametokea tokea mitandao hiyo ya kijamii ya Instagram, Facebook na WhatsApp ishindwe kufanya kazi duniani kote, mmiliki huyo wa mitandao hiyo ambaye kwa majina halisi anafahamika kama Mark Zuckerberg ya MARK pamoja na Zuckerberg ya ZUCKERBERG, Mark Zuckerberg alipoteza hasara dola za Kimarekani ambazo zilikuwa ni sawa na pesa za Kimarekani bilioni 7, ambayo ukiconvert na kuileta kwenye pesa ya Kitanzania kwa mjibu wa pesa sasa hivi ni zaidi ya trilioni 16.1 za Kitanzania. Mwaka huu kwa Mark Zuckerberg umekuwa ni mbaya sana kufuatia kuporomoka kwa utajiri wake kuanzia mwezi wa 9 2021, ambapo mpaka sasa hivi amepoteza utajiri wa zaidi ya asilimia 15 ya utajiri wake. Na hii ni hasara ambayo ameipata pia leo, hasara ambayo imepelekea yeye kushuka zaidi duniani kote kwa utajiri wake kwa zaidi ya asilimia 15. Miongoni mwa vitu ambavyo ningetamani uweze kuvitambua ni kwamba Mark Zuckerberg alikuwa miongoni mwa wale matajiri duniani ambao ni top 5, lakini kuanzia nafasi ya kwanza mpaka ya tano alikuwa amekaa pale. Lakini sasa hivi ameporomoka zaidi na kujikuta kwamba anashuka kwenye orodha ya matajiri wakubwa zaidi duniani kote. Mark Zuckerberg mara baada ya kuweza kupoteza asilimia 15 ya utajiri wake, amejikuta kwamba anashikilia nafasi ya 5 kwa sasa katika orodha ya matajiri zaidi duniani kote. Jioni ya Oktoba 4, 2021, mitandao hiyo ya kijamii ya Instagram, Facebook pamoja na WhatsApp iliweza kupata hiyo hitilafu kwa zaidi ya masaa 6. Ningalitamani kutoka kwa Mwana HAS_BILLION kutambua kwake yeye ni madhara gani ambayo ameweza kukumbana nayo mara baada ya mitandao hii kuweza kushuka na kuonekana kutofanya kazi kama ambavyo ilikuwa imezoeleka. Of course, kwa upande wa Dulla Makabila alihisi yeye akaunti yake ilikuwa imeibiwa. Anakuambia mpaka nikahisi wameiba akaunti yangu. Dulla Makabila aliweza kuwa na hisia kama hizo. Nimepata pia nafasi ya kuweza kusoma baadhi ya komenti za wadau wengine ambao pia ni watumiaji wazuri wa mitandao ya Instagram. Kwa mfano, SN The Boss Lady anasema siku ikifungwa mi nadhani jamani, umbea wote utakuwa umekufa, kwa sababu mimi ni mtumiaji namba 1 na ni mmoja kati ya watu ambao huwa ninatumia sana mitandao ya kijamii 24/7. Lakini pia ninayo comment ya IM Gubi anakuambia jamani, warudie tena, yani sijapenda walivyorudisha. Bwana, Watoto Production anasema da, niliteseka sana, nchi hii ilipoa mno, nikajua siku ya leo tumepigwa, yani tumepigwa na kitu kizito cha mtandaoni. Lakini kuna mtu anasema WhatsApp zimefungwa eti jamani, ndio maana teksti haziingii kwangu. Huu tu si ndo msiba wenyewe. So ni moja kati ya watu ambao pia wameweza kuja hapa na wakawa wamepata time ya kuweza kutoa pia maoni kulingana na hili ambalo limejitokeza. Nasoma pia komenti za wana HAS_BILLION ambao jana hii taarifa tulitoa majira usiku. Nadhani wale ambao walipata nafasi ya kuweza kuiona majira saa 3 hivi tulikuwa tayari tumeshaitoa hii taarifa kwenye akaunti yetu ya YouTube. Nadhani pia kuna baadhi ya watu ambao walikuwa hawaamini wakawa wanasema kwamba wameibiwa akaunti zao. Kuna wengine ambao walijua labda maybe bundles zimeisha wakaongeza zaidi ya mara moja. Nikaenda pia kuisoma comment ya mrembo anaitwa Mary, alikuja akasema mimi nilishajaribu kwenye setting nimehangaika, yani we acha tu. Nikajua labda nimebadilisha setting Ama kuna mtu ambaye amechezea simu yangu ghafla mambo yakawa yamejibadilisha yenyewe. So nimehangaika nayo setting mpaka kumekucha. Mary, nadhani haukuweza kufanikiwa kuweza kuingia majira ya usiku hivi. Of course mtandao uliweza kurudi na ukawa umekuwa kama ilivyokuwa kawaida. Kuna mtu ambaye pia yeye alikuwa amelala na hakujua chochote kile. Kwa mfano nimepata comment ya Mush, anasema jamani ye, yani ni heri lockdown ya corona, maana lockdown ya mitandao nadhani imewafanya wengi kushindwa kufanya chochote. Mwenzenu nililala zangu, kwa hiyo sikujua chochote, naamka nakuta messages zinaendelea kama kawaida. Yaani kwa upande wake hajui chochote, ilikuwa ni kama lockdown fulani hivi ambayo ilikuwa imepita. Nimepata time ya kusoma comment ya Kidimbwi moja, anasema I say nchi ilipoa, kumbe raia wote ni wambea, na hapo ndo nikaamini raia wote ni wambea. Hata watu wangu wa heshima hawakunitafuta kabisa, lakini nimekuta kuna messages zimekuja zinasema we kijana upo? Ni moja kati ya big time comments ambazo nimekutana nazo. Mr. Oris pia anasema mmepewa breki ya masaa, je, mkipewa breki ya wiki itakuwaje? Moja pia kati ya comment ambazo nimekutana nazo ikabidi pia nisome kwa ajili ya Mwana HAS-BILLION. Najua pia we ni sehemu ya wale ambao pia wamekutana na hiki kisanga cha mitandao kuwa down down. Miss Billion ananiambia mimi nashangaa toka saa 12 sioni comment zinaingia wala messages zinaingia za WhatsApp. Jamani, ndo kuchokwa hivi, sioni majibu ya ninachokifuatilia. Of course nadhani hakuwa yeye peke yake, hata we Mwana HAS-BILLION huenda ni miongoni mwa watu ambao pia wamekumbwa na tatizo hili. Hebu niambie kwa njia ya comment ni namna gani ambavyo wewe limekuathiri tatizo hili la Mark Zuckerberg. Yeye wakati amepoteza dola za Kimarekani milioni 7 ambazo ni sawa na trilioni zaidi ya 16.1 za Kitanzania. Kwa upande wako ilikuwa vipi? Najua pia huenda ni miongoni mwa watu ambao pia wameathirika. By the way, Mwana HAS-BILLION, kitendo cha Mark Zuckerberg kupoteza hizo, nimesema milioni 7, no, ni bilioni 7 za Kimarekani ambayo ndio inaingia sawa na trilioni 16.1 za Kitanzania. Nakumbuka ni ndani ya masaa yasiyopungua 5. Niambie kwa upande wako Mwana HAS-BILLION, umepoteza nini ndani ya huo muda mfupi? Mimi kazi yangu itakuwa ni kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita masaa 24 na siku zote 7 za wiki, na nitaendelea kufanya hivyo ili kuhakikisha kwamba ninaendelea kukujuza karibia kila update ambayo nitakuwa nimeipokea 24/7. Kazi yangu itakuwa ni kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita, na hiyo ni moja kati ya story ambayo nimelazimika kuisogeza kwa ajili yako.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.